Napenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana, ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana. Sing. Napenda nikuabudu kama sing. Inua mikono yako tu juu mbele za Bwana, yatamke maneno haya. Siku zote yeah. Napenda nikuabudu kama sing. Unaweza ukainua mikono yako juu mbele za Bwana. Siku zote Bwana, napenda nikuabudu. Sing. Bwana, Bwana, siku zote Bwana. Na haya ndio maombi yetu. Napenda nikuabudu. Sing. Bwana, hey Bwana, siku zote ewe Bwana, napenda nikuabudu, ewe Mfalme, Bwana, siku zote ewe Bwana. Haya ndio maombi. Nikujue, nikuabudu, nikufahamu, nikuabudu, nikuelewe, Parabo, nikuabudu, nikujue, nikuabudu, nikufahamu Bwana, nikuabudu peke yako. Come on, come on, come on, come on, come on. Nikujue Bwana, nikuabudu, nikufahamu Bwana, nikuabudu, nikuelewe, nikuabudu Bwana, nikujue, nikuabudu, nikufahamu Bwana, nikuabudu peke yako, nikuelewe, nikuabudu, hey, nikujue Bwana, nikuabudu, nikufahamu Bwana, nikuabudu, nikuelewe, nikuabudu. Napenda nikuabudu kama ninapenda. Hey
Bwana Yesu, Bwana wangu wa
Eke siku zote
mwingine zaidi yako Bwana wangu,
Baba Ebe napenda nikuabudu Bwana.
Ninapenda
Iko nguvu katika kukuabudu Yesu Kristo Nazareti. Kore kesekere mandara bobese. Ekere kama kapori akase. Haleluya. Napenda nikuabudu kama so. Wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana
siku Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, tazama mbingu zimejaa utukufu wako, na mahali hapa utukufu wako umefunika. Uwepo wako unatisha kama nini! Maana wewe vazi lako na kao lako ni utakatifu, na utukufu wako ndio sifa yako, na uwepo wako ndio nguvu zako, ndio mamlaka yako. Baba, tukiungana na majeshi yaliyoko mbinguni na duniani kukuadhimisha wewe, kulitukuza jina lako wewe, kuliadhimisha jina lako wewe, kuliinua jina lako katikati ya mataifa. Pokea sifa, heshima na utukufu, vyote ni vyako, kwa kuwa mamlaka, uweza, utajiri, heshima viko kwenye mkono wako ulio mtakatifu, ulio juu sana, ulionyooka juu sana ya mataifa. Na nuru yako na sura yako inaangaza nuru kwa mataifa, na wote wanaokukimbilia unakuwa ngome, msaada na nguvu wakati wa mateso. Baba, sema na watoto wako, sema na mioyo yao, ili wajue ya kwamba wewe Mungu ndiye mmiliki wa vitu vyote, wewe ndiye Baba wa wote wenye mwili, wewe ndiye mtawala wa viumbe vyote. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako wote tuseme amen. Amen. Haleluya. Tendo tulilolifanya la kusifu na kuabudu ni tendo la kutoa dhabihu za sifa. Mwambie tumetoa dhabihu za sifa. Mwambie jirani yako umetoa dhabihu za sifa. Waweza kushangaa, tunawezaje kuimba mahali hapa tukapiga ngoma, tukapiga vinanda, alafu Mungu akiwa kwenye kiti chake cha enzi anacheka, anafurahi, anajisikia kwamba ana wana wanaomsifu. Sifa tunazozitoa mwovu aliziiba. Ndio maana unakuta watawala mahali walipo, vikundi vya ngoma, wanamuziki, waimbaji wa kila namna wanakuja kumsifu kiongozi wa nchi. Sisi tunamsifu Mungu aliye juu ya yote, katika yote, aliye vyote na ndani ya yote, ambaye yeye aguswi, hakaribiwi, asemi uongo, adanganyi, wala hajawahi kudanganyika. Ametuzaa sisi kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Tulipomwamini Yesu tukaja tukawa wake, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wake. Somo la leo linasema heri kutoa kuliko kupokea. It is better to give than receiving. Watu wengi tunapenda kupokea, lakini hatupendi kutoa. Mungu ndio mtoaji wa kwanza. Ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana sura 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sisi sote tulikuwa tumepotea, lakini akamtuma Yesu duniani ili aje akutafute wewe uliyekuwa umepotea. Ulipotelea wapi? Ulipotelea duniani. Lakini dunia hii ameiumba ili ikaliwe na wanadamu, na wanadamu wanaokaa juu ya nchi walitukuze jina lake, lakini wakapotea, wakapoteza sifa za kuwa watoto kwa sababu hawakukubali kupokea. Yesu anasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, Bali waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa kuwa sisi tumepewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wake, kwa sababu yuko mmoja aliyetolewa kwa ajili ya wengi, na alipomwaga damu kwa ajili ya ondoleo la dhambi zao. Kwa kupigwa kwake sisi sote tuliponywa. Kwa kupigwa kwake sisi sote tulifufuliwa. Tulikufa pamoja naye, tukafufuliwa pamoja naye kwa njia ya imani. Leo ubatizo tunaofanya wa maji ni tendo la imani, lakini tayari tulishabatizwa katika kifo chake, tukafufuka katika ufufuo wake. Leo tunaitwa watoto wa Mungu. Wale waliokuwa wamekufa sasa wamefufuka, sasa wako hai. Walikuwa wamepotea, sasa wamepatikana. Ngoja nikwambie, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kumbe upendo una nguvu kuliko kitu kingine. Nilijaribu hapa kuonyesha kitu fulani cha kutoa. Kwa muda mfupi tumekusanya 490,000, kama 500,000 kwa muda mfupi. Kuna mtu alilazimishwa? Ukijua kitu gani unachokifanya unatoa. Mungu anajua alichokifanya. Na ndio maana umma huu wa watu ulioko hapa, hakuna mtu aliyejipeleka wala aliyejileta, lakini kwa sababu yuko aliyefanya kazi ya kukuleta, amekuambia nenda kaniabudu, nenda kanitolee dhabihu za sifa, nenda kanitolee sadaka, nenda kanitumikie. Kila mtu anakuja kwa njia yake. Mimi nimekuja kwa njia yangu na wewe umekuja kwa njia yako. Sasa ngoja nikupe ujumbe. Kwa nini heri kutoa kuliko kupokea? Tukirudi kwenye kumbukumbu za vitabu vilivyotangulia, kipindi cha Musa. Nataka tuone kipindi cha Musa. Kipindi cha Musa wakatoa kwa moyo wa kupenda. Wakatoa kwa moyo wa kufanyaje? Wa kupenda. Nafikiria hata wewe umekuja kutoa moyo wako, maisha yako kwa Yesu kwa sababu unampenda. Huwezi kumpa mtu maisha yako, huwezi kumpa mtu kitu chako, huwezi kumpa mtu fedha yako kama umpendi. Nataka nikufundishe namna ya kutoa. Na usipojua kutoa ni sawasawa na kutoa kafara za wapumbavu. Leo ukijua namna ya kutoa, utatoa kwa Mungu aliye hai, utatoa kwenye madhabahu sahihi, na utatoa kwa wakati sahihi, na utatoa kitu kilicho kamili ambacho sio kilema. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuone hapa kipindi cha Musa. Uko tayari? Uko tayari? Kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ya 35. Kuanzia mstari wa 20.
Basi mkutano wote wa wana wa Israeli wakaondoka hapo mbele za Musa, wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa mtu ambaye ilimfanya kuwa apenda. Nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania na kwa utumishi wake na kwa hayo mavazi matakatifu. Nao wakaja wanaume kwa wake wote waliokuwa na moyo wa kupenda, wakaleta vipini na hazama na pete za muhuri na vikuku na vyombo vyote vya dhahabu. Kila mtu aliyetoa toleo la dhahabu la kumpa Bwana. Tena kila mtu aliyeona kwake nyuzi za rangi ya samawi na nyuzi za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri na singa za mbuzi na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo akavileta. Kila mtu aliyetoa toleo la fedha na la shaba akaileta sadaka ya Bwana. Na kila mtu aliyeona kwake mti wa mshita kwa kazi yoyote ya huo utumishi akauleta. Na wanawake wote waliokuwa na mioyo ya hekima walisokota kwa mikono yao, nao wakaleta hizo walizokuwa wakizisokota, nguo za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na hizo nyuzi nyekundu na hiyo nguo ya kitani nzuri. Na wanawake wote ambao mioyo yao iliwahimiza katika hekima wakasokota hizo singa za mbuzi. Na hao wakuu wakavileta vile vito vya shohamu na vito vya kutiwa, kwa hiyo naivera na kwa hicho kifuko cha kifuani cha viungo vya manukato na mafuta, kwa hiyo taa, kwa hayo mafuta ya kutiwa na kwa huo uvumba mzuri. Wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda, wote wanaume wake na kwa wake ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapenda kuleta kwa hiyo kazi ambayo Bwana aliamuru ifanywe kwa mikono ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma vizuri utaona vitu vilivyoletwa kwa ajili ya kujenga madhabahu, kwa ajili ya kujenga hema, kwa ajili ya kunakshi madhabahu, na mavazi ya Musa na mavazi ya makuhani na vyombo vya kutiwa mafuta na vyombo vya kutiwa manukato, vyote vililetwa kwa moyo wa kupenda. Fedha na dhahabu zikaletwa, shaba zikaletwa, nyumba ya Mungu ikajaa utukufu. Mahali ambako watu wanatoa sadaka kuna utukufu mkubwa sana, kwa sababu watu wametoa kwa kumpenda Mungu, ili nyumba ya Mungu ionyeshe utukufu wake kwa mali na utajiri kupitia mikono na kazi za mikono yao. Mungu atabariki kazi ya mikono yako pale ambapo utamtolea sadaka kwa moyo wa kupenda. Mimi sihitaji sadaka, sadaka anaitaka Mungu ili ifanye kazi yake, sio kwa sababu ya kumlisha Mwemezi. Lakini nataka nikuambie, ukimpenda Mungu na ukimjua Mungu utatoa vilivyo vyake, maana vyake lazima virejeshwe kwake, na unampa vyake anakuongezea zaidi ya kile ulichompa. Ukiangalia wana wa Israeli walitoa vitu mpaka nyumba ya Mungu, hata maombi yalipungua, hata kufunga kulikoma. Watu walitoa kwa moyo wa kupenda, Mungu akashusha utukufu wake madhabahuni, watu wakaponywa, wakafunguliwa. Na leo kwa sababu umekubali kujitoa sadaka, na leo kwa sababu umekubali kutoa vilivyo vyake, atashusha utukufu kwenye maisha yako, atamwaga baraka juu ya maisha yako. Utaanza kushangaa, ulikuwa unatumia nguvu na njia nyingi za kupata, lakini siri iko kwenye kutoa kwa moyo wa kupenda. Sijui kama mnaelewa. Ninaongea kwa sababu ni Roho wa Mungu ananituma niseme.
Nilifurahishwa na utoaji wa wana wa Israeli. Walikuwa wanajitoa kikweli kweli. Leo Waafrika ukiwaambia waende kwa waganga, wako tayari kukaa hata miaka 3 watumike ugangani. Wako tayari kutoa watoto wao sadaka kwa waganga. Wako tayari kutoa mbuzi na kondoo. Wako tayari kutoa ming'ombe yao mpaka wanafilisika. Wako tayari kutoa mashamba yao. Lakini wana wa Israeli walitoa kwa Bwana, na Mungu akaridhia vitu walivyovitoa, akatoa kibali kwao, akatoa kibali kwa Musa, kazi ya kujenga hema na namna ya kuabudu kulibadilika. Unapotoa sadaka na unapojitoa dhabihu, utoaji wako utabadilisha huduma yako. Utoaji wako utabadilisha uchumi wako. Utoaji wako utabadilisha maisha yako. Utoaji wako utabadilisha kizazi chako. Utoaji wako utabadilisha mazingira ya nyumba yako. Utoaji wako utabadilisha maisha yako. Watoaji wengi huwa hawana uhitaji. Wanyimi, wachoyo wana uhitaji mwingi. Neno la Mungu linasema, azuiaye isivyo haki huishia uhitaji. Kuna watu wengi wana uhitaji mkubwa sana wa fedha. Kuna watu wengi wana uhitaji wa chakula. Kuna watu wengi wana uhitaji wa mavazi. Kuna watu wengi wana uhitaji wa watoto, kwa sababu ya unyimi wao, uchoyo wao na kutokumjua Mungu wanayemtumikia kwa mali zao na kwa fedha zao. Wao kazi yao ni kuhesabu hasara. Wanaona kumpa Mungu ni kama kutoa kitu kwa mtu, wanaona wanampa mtu, kumbe Mungu anaangalia mioyo yao. Ndio maana ni wachoyo na wanaendelea kuwa na uhitaji. Leo mtanuna sana. Nataka Roho wa Mungu aseme na wewe. Heri kutoa kuliko kufanyaje? Kama Mungu mwenyewe alimtoa mwana wake wa pekee ili sisi tupate kukombolewa. Leo tunatumia jina la Kristo Yesu, tunapona bure, tunapona ukimwi, tunaponya kansa, tunaponywa magonjwa. Wengine leo wamelala, lakini sisi leo tuko hai, tunatembea, tunajivuna. Leo tumejipaka mafuta ya kunukia, leo tumevaa viatu vya kokoko. Hatujui ya kwamba aliyetupa huo uhai yupo na anatazamia kuona mioyo yetu ikimrejeshea. Watu wanachimba mpaka dhahabu, lakini angalia sadaka wanayotoa shilingi 5,000. Akija hapa bila aibu anajitoa ufahamu. Utakufa uviache. Haya ni makaratasi haya. Haya ni nini? Unajua, niwahi kufundisha kuna roho nyuma ya hii kitu, na ndio maana ina mapicha picha. Haya mapicha sio mapicha, ni roho ziko ndani ya hii karatasi. Ukiona ya thamani ukaiweka mfukoni, ukaiweka kwenye hazina yako, ukaiweka kwenye pochi yako, inaanza kukuongoza wewe, inaanza kukutumikisha wewe, inaanza kukutawala badala ya Mungu. Hii kitu, watu wanaua ndugu zao kwa ajili ya hii kitu. Watu wanatoa watoto wao kafara kwa ajili ya hii kitu. Hii karatasi. Ukimweka ng'ombe hapa, ukachukua milioni 10, ataziangalia wala hatazila. Na ikiwezekana atazinyea, atazikojolea. Lakini mwanadamu anaona ina thamani. Hii thamani yake ni matumizi yanayofanyika, ndio thamani yake. Wangapi wanasema ni kweli? Ni kweli, sio kweli? Kwa hiyo humu kuna nini? Hamna kitu. Hamna nini? Ya kitu ukiyatupa tu mtoni, si anachukuliwa na maji? Uliwahi kuona maji yanatumia pesa? Ng'ombe anakula pesa?
Sana sana panya atazichana chana ili upate hasara. Roho ya uharibifu inakuja. Niliwahi kuona Mmarekani mmoja alikuwa ameweka dola kwenye sanduku zimejaa mpya. Sijui panya alitoka wapi, amefunga sanduku akazira sehemu yote ya namba hii zote kuanzia chini mpaka juu. Yule bwana alipoenda kwenye kabati akamkuta panya amenenepa kala karatasi. Akashangaa. Unajua Mungu alimfundisha nini? Heri kutoa kuliko kupokea. Unapokea vingi, unaweka kwenye mfuko uliotoboka. Wangapi hapa wamepoteza mali zao? Wangapi wamepoteza pesa zao? Wangapi pesa zao zimeishia kwenye madeni, wanadaiwa mpaka kodi ya nyumba wanakimbia? Wangapi leo wagonjwa wamejaa nyumbani mwao? Wangapi? Wangapi wazazi wao leo ni wagonjwa wanasumbua, lakini pesa wanazo haziwezi kumaliza tatizo. Tunapoamua kutoa ni kwa ajili ya Mungu na kazi ya Mungu, ni kwa ajili ya ufalme wake. Hao watu walijenga maskani ya kukutania pamoja na sanduku la Bwana. Walivifanya hivyo kwa sababu ni agizo la Mungu ili waweze kufanya kazi ya huduma na utumishi. Kwanza mimi ninawapongeza kwa kazi kubwa mliofanya. Hii ni sadaka kubwa ambayo inaonekana kwamba sadaka tumeiweka hapa. Wengine wako hapa Kahama miaka miaka hawajafanya kitu mlichokifanya, kwa sababu mlitoa kwa moyo wa kupenda. Kama mlitoa kwa moyo wa kupenda, ndio maana sadaka yenu iliteketezwa, ikatengeneza mabati, ikatengeneza nguzo, ikatengeneza matofali, ikatengeneza sakafu. Maana ilionekana hawa walimtolea Mungu kujenga maskani ya kukutania, ili Mungu atukuzwe ndani ya hema la kukutania. Vitu vingi walivitoa vyenye thamani kwa ajili ya nyumba ya kukutania. Na walikuwa jangwani, walikuwa wajengi majengo kama haya, walikuwa wanajenga mahema, lakini yanapambwa, dhahabu zinapambwa, vitambaa vya kitani vinapambwa, singa za mbuzi zinapambwa, mafuta ya manukato yanatiwa kwenye nyumba ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anapenda vitu vizuri, na ndio maana amekutengeneza ukawa mzuri ili akae kwenye nyumba nzuri. Ukiwa mgonjwa, Mungu akae ndani yako, lakini akikuponya anakaa ndani yako na anakutengeneza, unakuwa mpya, unaanza kuwa mpya, watu wanaanza kukuona unang'ara, maana yuko anayeng'arisha, umembeba kwenye nyumba safi. Nimesema mambo yako mwezi huu yanaenda kufanyaje? Yakinyooka unatoboa mwaka 2023. Yakinyooka mambo yako unatoboa mwaka 2023. Kila utakachofanya lazima kifanikiwe. Ukidhamiria kufanya jambo lazima lifanikiwe. Ukidhamiria kusafiri lazima usafiri. Ukidhamiria kulima lazima ulime. Ukidhamiria kufanya biashara lazima ufanye biashara, maana umeigusa moyo, umegusa moyo wa Mungu. Ameamua kutoa kibali ili uyafanye ufanikiwe, na Mungu atukuzwe katika yale unayoyafanya. Mtume Paulo aliliandikia kanisa la Wakorinto. Ukisoma kitabu cha pili cha Wakorinto sura ya 9 mstari wa 6 na 11.
Sikiliza. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala kwa kulazimishwa au kwa lazima. Maana Mungu umpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu, moyo wa kupenda. Nikiamua mimi kukupa kitu sihitaji unibembeleze. Nikiamua mimi kukupa kitu sihitaji unisifu. Nikitaka kukupa chochote, hata kama ni nguo yangu, sihitaji kwamba wewe ni mzuri, una sura nzuri au umenifurahisha. Kwa moyo wa kupenda. Mungu ametupenda na Mungu anaitwa upendo, na huo upendo ndio uliotupa uzima, na huo uzima ndio unaotufanya leo tuonekane tunang'ara, tuonekane ni viumbe vipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Leo tumefanyika kuwa wapya, zamani tulikuwa tumechakaa. Nikikuonyesha picha zangu za miaka 30 iliyopita utashangaa. I was too old. Mashavu yanafanana kama nilinganishe na nini? Nyumba ya mbavu za mbwa. Mnaijua nyumba ya mbavu za mbwa? Mnaijua nyumba ya mbavu za mbwa? Mlishawahi kuona mbwa aliyekonda? Wangapi walishawahi kumuona? Ng'ombe akikonda anatoaga maziwa. Hata mbolea hatoagi. Kuna wengine hapa hawajaenda choo siku 3, 4. Mbolea hakuna. Ukila lazima utoe. Usipotoa utakonda. Na unaweza ukapata maradhi mengine ukafa. Kumbe Mungu anataka tutoe. Tukitoa tunapona. Kanuni ya kutoa, unapopokea lazima ufanyeje? Au sio kanuni? Ni mbaya nzuri. Wewe kula chakula alafu usiende chooni. Utakuja hapa, mtu wa Mungu na matatizo nini? Tumbo linanisumbua. Imekuwaje? Baba, nina mwezi sijaenda choo. Shika tumbo, pokea uzima. Unaenda nyumbani unajikaza, amna. Unarudi, baba, ile kitu nimeombewa lakini bado. Ambia katafune nani mbegu za papai, unatafuna, amna. Mungu anakufundisha hutoi. Na wasiotoaga wanachelewaga kwenda haja. Kama hamjaelewa, shauri yenu. Wanaotoa wanaendaga haja kirahisi kabisa, wala haina shida. Ukila chakula kisema tayari imeshachuja vitu vyenye virutubisho vya kujenga mwili, takataka zinatoka. Na hivi tunavyovitoa ni takataka. Hata hii pesa ni nini? Maana yake sinateketezwa. Kinachoteketezwa si takataka. Sisi tunasema dhabihu au sadaka, lakini aliyejitoa ni yule aliyetoa hiyo pesa. Mimi nikishatangulia madhabahuni hapa, tayari sadaka yangu imepokeleka. Kama sijakaribia hapa wala sijajiungamanisha na madhabahu, sadaka yangu haiwezi kupokeleka. Hao watu walikuwa na moyo wa ajabu. Kwanza walikuwa hawana Biblia, hawakuwa na microphone wala redio, lakini Musa alikuwa anawaambia, Bwana amesema tumjengee hema, nyumba ya kukutania. Watu wote wanavua vikuku. Wangapi wanajua vikuku? Wamama wa hapa hatamvaa vikuku, amvai vikuku. Vikuku ni dhahabu wanavaa miguuni na kwenye mikono inaning'inia, pete, mikufu, vyote walivua wakaenda kujenga nyumba. Kwa hiyo hawakuviona vya thamani. Wao hawakujiona wa thamani kujipamba, lakini walitaka wapambe hema, mahali ambako wanakutania Mungu, mahali ambako wanatoa sifa, mahali ambako wanasemezana na Bwana.
Apandaye haba atavuna, atavuna. Ngoja mimi nikwambie. Natoa mfano wa kanisa la Lutheran. Wangapi waliwahi kusali Lutheran hapa? Wanafanyagaje? Wana vikapu 6 vya sadaka. Vikapu vingapi? Na vyote vinajaa pesa. Mchungaji hahitaji kuanza tena kufundisha semina ya utoaji. Kwa mfano hapa wangekuwepo Walutheri 10 wafanya biashara, tiles zote zingekuwa zimeshawekwa zote. Huko nje parking ishatengenezwa, hicho kibanda cha kupumzikia kishajengwa. Walokole sasa. Mimi sina hela, mchungaji sasa. Ndio maana mnauziwa mafuta ya Korea, mnaambiwa kwamba ni ya kutoka Israeli. Ndio maana mnauziwa maji ya visima, mnasema ametoka mto Jordan. Mmeshindwa namna ya kufikiri. Ukiharibiwa ubongo utafanya vitu vya kijinga. We mimba inaweza ikapatikana kwa kukanyaga mafuta au kanywa maji ya wanasema si ya udaku. Ndio maana wanawaibia kwa sababu hamjui kumtolea Mungu. Sasa wanaona watumie mbinu hizo za kisaikolojia wa kuharibu, wa kuvuruga, wasema ukinywa haya maji mambo yako yananyoka, unatakasika, dhambi zako zinaisha, oh, utanunua gari. Kwa nini usinunue wewe gari, wewe mwenye maji hayo? Gari mpaka wachangishe wenzio. Kwa hiyo Mtume Paulo anatuambia apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa nini? Apply hii, itumie hii. Wewe mtoaji uone kama utaishiwa. Uwe mtoaji uone kama utaishiwa. Watu wengi ni wahitaji kwa sababu wanazuia isivyo haki. Hata vya Mungu wanadhani ni vya kwao. Mtu amepata milioni 10, anakuja hapa na shilingi 5,000 kila Jumamosi, Jumapili anahesabu 5,000, 5,000, 5,000, 5,000. Alafu anakaa anahesabu, mwezi huu nimetoa 20,000, kwa mwaka 240,000. Nimetoa nyingi sana. Mchungaji, ndio maana naota kitambi. Nakula pesa zetu, pesa zako. Wewe unakula ngapi? Mungu amekupa milioni 10, umetoa 240,000, unasema mchungaji kala za kwako. Za kwako. Ndio maana tunapata magonjwa. Yale magonjwa yanakuja kupima imani yako. Si unaona pesa ndio Mungu, ngoja akuletee gonjwa la kutisha hapo. Unaenda chooni, zinatoka minyamanyama, unazaa bawasiri. Kisha unaenda hospitali wanakufanyia operation. Wewe mtu anakushikashika matako, mtu mzima unashikashika matako bwana, mwanaume kabisa. Toa sadaka usiugue bawasiri ili wakushikeshike matako. Neno la kuudhi hilo, lakini unajipeleka mwenyewe kwa sababu njia rahisi ni kutoa vyote kwa ajili ya Mungu ili usiugue bawasiri wakakushikashika. Kuna siri katika utoaji. Mara unaugua tezi dume, mwanaume mzima, vitoto vidogo vinakushikashika, ndio vinakuchoma choma sindano. Kwanza ni aibu kumwangalia baba yako utupu wake. Unakuta kijana wa kiume ndiye anamzalisha mama yake. Aibu. Sema ni mama zetu hawakuzalishwa na wanaume. Ndio maana sisi unaona akili ziko sawa. Nyie mmezalishwa na vijana wa kiume. Ah. Wewe kijana, vipi hujalala? Eh? Hatulalagi humu. Takupiga kichwa uanguke kule. Haleluya. Heri kutoa kuliko, heri kutoa kwa ukarimu, uvune kwa ukarimu. Unapotoa kuna vitu vinazuiwa vibaya.
Kuna mambo mabaya yalitarajiwa ya kutokee, yanazuiwa kwa sababu sadaka yako inasema. Mimi sitoi namba ya simu ili unitumie M-Pesa. Wengine si mnawasikia tuma M-Pesa. Mimi siombagi pesa. Nikisema hapa utatoa. Nasema kwa mamlaka, wala sikubembelezi nikakwambia wewe si unajua kazi mimi hiyo biashara sijui. Najua aliyenileta anataka pesa, kazi ifanyike. Nasema sasa baba ametuamkia. Unataka nikuamkie, nisikuamkie? Nitakuamkia ili ubarikiwe. Sikiliza. Nini maana ya ukarimu? Kwa moyo wa kupenda, kwa moyo mkunjufu. Mtu akikupa nguo hawezi kusema hiyo nguo nilimpa mimi, hiyo kiatu amevaa nimempa. Kwanza anafumba macho asione hiyo nguo kama ndiye aliyekupa. Ni kweli sio kweli? Na hata kama akikupa mtaji akakuta duka lako limesheheni, asiwaambie watu jamani, mimi ndiye nilimuinua. Hujatoa kwa moyo wa kupenda, hujatoa kwa moyo wa ukunjufu. Mungu angetudai vingapi? Mungu angetudai vingapi? Sema ukweli. Muulize jirani yako, hivi wewe pumzi unayovuta hiyo, Mungu angeamua kukuchaji ungetoa shilingi ngapi? Kuna watu pale government kwa siku moja milioni oxygen, na anaimaliza mpaka anakufa, na hela zake anadaiwa pia, na mochoro anampeleka analipishwa pia. Sisi ni nani? Kwa nini Mungu atupe kibali cha namna hii tuendelee kuwepo? Tulikuwa tumekufa zamani, tulikuwa tunanuka, leo ametupaka mafuta ya manukato. Leo tunapata kibali hata cha kusimama madhabahuni hapa tunaimba, wakati tulikuwa wafu, wakati tulikuwa tunanuka. Leo ametufanya kuwa vyombo vyake. Jumapili nifundisha kutengwa na kujitoa wakfu, hamkuelewa. Nataka leo uelewe. Kutengwa na kutolewa wakfu, maana yake wewe umetolewa sadaka. Sadaka haifi. Aya. Sadaka huwa haifi. Na ndio maana Kristo alitolewa sadaka akafufuka. Sadaka inaleta majibu kwa yule aliyetoa. Mungu anafurahi anapoona watoto wake, kazi yake inazidi kupanuka, ufalme wake unazidi kujengwa, walioko dhambini wanaokoka, walioko gizani wanatolewa huko. Usiku niliamka saa 8 wakati naandika somo hili. Saa 8. Ilikuwa saa 8. Usingizi ulikoma. Somo linaniambia giving is better than to receive. Kasema ngoja niende ofisini. Nikaenda ofisini. Wakati nimekaa ofisini, night club wanacheza muziki. Nasikia na mabodaboda sasa hawalali, na wao wako kwenye ibada zao za kutafuta hela usiku. Wanarudisha watu walioko porini huko kwenye ma night club wanawarudisha. Mungu akanisaidia, nikaandika. Nikawa nafikiria, mtu unaacha nyumba yako nzuri, unaacha mke wako mzuri, watoto wako wazuri, kitanda chako kizuri, unaenda kuruka majoka. Na wasichana wa kule hawavaagi nguo, ikifika usiku ni bikini, vile vichupi. Mwambie mke wako avue gauni na yeye avae bikini, atembee hivyo hivyo chumbani, kama utafurahi. Kwani wakule ni wazuri kuliko huyo mke wako? Kuna nini? Ni upotevu, ni ubatili mtupu, ni kujilisha upepo. Dunia inalewalewa, dunia inawayawaya.
Kwa sababu watu wanafikiri furaha inatokana na pombe, furaha inatokana na wanawake, furaha inatokana na pesa. Hamna pesa kuleta furaha, ni upotevu. Nyumbani kwako ununui nyama, unaenda kula nyama choma kule. Watoto wako wanaugua kwashakoo, unawanunulia maharage na dagaa na furu na kambale zile za kukunja zile zenye vichwa kama kiatu cha Mchina. Mama akipiga simu, wewe nimeshanunua mboga imekwisha dagaa gunia zima. Wewe cha ujinga, nanunua gunia zima. Wakina mama wakileta gunia kamwage nje, kama anakupiga akupige, umwambie mimi sio kuku. Watoe pesa wale nyama, wamama wale nyama wapendeze. Nilikuwa nasoma hapa mwana nutrition wale wanaohusika na masuala ya chakula anasema hivi, mtu sema mtu anatakiwa kula kilo nzima ya nyama kwa mwezi mzima. Lazima uwe umekula kilo nzima ya nyama, kwa sababu nyama inajenga mwili. Wenzetu wanasema ukila nyama unapata ugonjwa. Sio kweli. Mungu sio mjinga wa kuumba ng'ombe, mbuzi, kuku, kondoo na wanyama wa porini. Kula nyama. Ukila nyama Mungu atakupa pesa ya nyama. Ukipenda dagaa Mungu atakupa pesa ya dagaa. Maana yake wewe mawazo yako yanafanana na dagaa. Ukitoa kwa wingi Mungu anakupa kwa wingi, anakubariki kwa wingi. Maana yake mtoaji anayetapanya anapewa kwa kuzidishiwa, kumshindiliwa na kumwagika. Hapungukiwi, haishiwi. Mnyimi kwake. Nilikaa Upareni huko, nilikaa na Mpare mmoja. Wapare mpo? Mkubali nirushe dongo. Jiwe likikugonga gizani upige kelele mwenyewe. Ehe. Nani Mpare hapa? Wapare wapo. Usione aibu, Mpare ni mtu mzuri, mchumi. Mpare, Wapare wapo. Samahani. Kanisa hili halina hata Mpare jamani. Mriwedi na Mnandi hawapo. Ngoja niwatanie kidogo, ingawa sio watani wangu. Mpare, Wapare wao wanadhani hivi, kuwa wabairi ni sifa, kuwa wachoyo ni sifa. Kande zinapikwa. Samahani, nani mama mmoja anazaliwa na Mpare. Samahani, usikasirike, natoa sifa tu. Haleluya. Kande zinapikwa wiki nzima, wanakula hiyo hiyo na kule Upareni ni ardhi nzuri kabisa huko mlimani, migomba ipo, magimbi yapo, sijui manini, machakula yako, lakini kande ya Mpare wiki inachemshwa tu na kunywa na chai. Wanaogopa kufilisika. Ukiogopa kufilisika umekwisha filisika. Mtu mwenye mali haogopi kufilisika. Mtu mtoaji haogopi kufilisika, anatoa. Kadiri anavyotoa ndivyo anavyoingia. Nenda kwenye nyumba ya mtoaji, chakula kipunguagi, kinapungua, kinapungua. Nenda kwa wale wanaokula michembe yale, njaa kwa kwenda mbele. Manake wao wanajidhiki, wanadhani wakila michembe na maparage ndio maisha yataendelea. Maisha yaendelei, utapata kwa shoko. Tumia pesa ikuzoee. Kama hamtaki kutumia pesa, hamwezi kupata pesa. Mungu ni tajiri anayetoa. Na ukiangalia vya Mungu vinatumia gharama kubwa kuliko vya duniani.
Ukiangalia pesa tunazotumia kwa ajili ya kuokoa watu utashangaa. Kila siku kurusha redio ni mamilioni ya pesa. Sasa unajiuliza hizi pesa zinapatikana wapi? Chombo kikiharibika, transmitter ikiharibika moja, milioni 30. Lakini tunafanya jitihada inapatikana na bado redio itakuwa hewani. Alafu hujaambiwa wewe toa hela ya redio. Mwambia marafiki wa Divine, toa sadaka tunakushirikisha. Mtu anatuma 1000, alafu anasema sijasikia jina langu. 1000. Unajua kuna siku moja nilisikia vijana kule Arusha, mchungaji alikuwa anataka pesa, sijui ilikuwa milioni ngapi za kanisani. Akatokea kijana mmoja mchimba madini, akamwambia mchungaji, leo nataka nikusurprise, mimi nitalipa zote. Ilikuwa sijui milioni 400. Kijana akaandaa vijana wenzake, tena aliwatoa nje ya kanisa, akawatoa Waruteri wenye makanisa mengine, akawaambia mimi nitaanza kutoa milioni 100, hao wenzangu watafidia zote. Kwa siku moja milioni 400 zilipatikana. Leo ni nani hapa anaweza akakubali akatoa milioni yake moja? Ni watu wachache wenye moyo wa kumpenda Mungu, wachache. Si baba yupo? Baba tajiri, sawa. Baba tajiri, mimi pamoja na kwamba mimi ni tajiri, ukinipa hata shilingi 1000 nakubariki. Nakufanyaje? Ukinipa ukaniambia baba kanywe soda, ukajinyima hiyo soda ukanipa mimi, ninakubariki na unabarikiwa kweli. Lakini ukisema si baba anazo, nimpe za nini? Kwanza ana shida na hela yule. Bwana ana haja nazo. Siku moja Yesu akawatuma wanafunzi wake waende kule, sijui nini inaitwa nini, kijiji gani kile? Sijui Besaida, sijui nini. Kinaitwaje? Nyie mnaosomaga Biblia, historia ya Biblia. Kinaitwaje? Hamsomage Biblia jamani? Akamwambia mkikuta mwanapunda amefungwa kwenye mti, mfungue mleteni. Mtu akiwauliza mnamfungua punda mjamwambia mwenye na, akasema kamwambie hivi, Bwana ana haja naye. Kwa nini Yesu apande mwanapunda? Na wakati huo ufarasi walikuwepo, magari ya kukokotwa kwa ng'ombe yalikuwepo. Kwa nini hakupanda magari ya farasi? Akapanda mwanapunda. Yeye chochote unachokitoa kwa moyo wa kupenda, kwa sababu ana haja nacho, kinambariki. Kinafanyaje? Mungu anapenda mtu mwenye kutoa kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kukujaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema kama ilivyoandikwa. Kumbe kuna siri hapa ya utoaji kwa ukarimu, kwa moyo wa ukunjufu, kwa moyo wa kupenda, kutujaza kila neema kwa wingi. Kuna vitu Mungu amekuepushia hata ujui umeepukaje. Kuna mtu mwingine alikuwa ang'atwe na nyoka jana, lakini njia aliyopitia ilikuwa na majoka, lakini hawakumng'ata. Radi iliyopiga juzi, kuna mtu alikuwa amelengwa afe, lakini hakufa. Siku moja hapa juzi juzi walikuwa mazoezini hapa. Nilikuwa Igomero, nikaona radi inapiga kipande hiki. Wakati huo wananiambia hapa radi kanisani imepiga. Ilipiga radi, hawakufa hapa. Kilichopigwa ni taa ziliungua. Radi ilipiga jengo hili kwa sababu liko juu sana, na radi huwa inatafuta vitu vilivyo juu sana, vilivyoinuka kwenye miti na majengo makubwa kama haya.
Ilipiga radi, ilikuwa majira ya saa 12 kama mlisikia hiyo radi. Taa ziliungua hapa. Main switch ilikuwa imezimwa na wala umeme haukuwepo, lakini umeme ulipita kwenye zile taa zikaungua. Wako hapa madhabahuni wakapona. Hebu ngoja nikuulize, kama radi ingependa kuwaua, singekuwa hapa nikasheshe. Leo ningekuwa nahubiri kwa kujidai, nazungumza Mungu anayetoa, Mungu anayeponya, ningesema. Saizi ningekuwa Dar es Salaam. Nimejifunika. Ujasiri ningeupata wapi wa kumshuhudia Mungu anayeua watu wake madhabahuni? Lakini hawakufa. Nina ujasiri wa kusema Mungu tuliye naye sio wa kawaida. Sio wa kawaida. Radi ipige mahali iache mtu. Acha. Hamjawahi kuona. Sisi kwetu kule radi zinapigaga. Huruhusiwi kusimama kwenye mti kwetu kule mvua inaponyesha. Na ukisikia radi lala chini, usisimame, maanake inatafuta kitu kilichoinuka. Sisi kwetu tunakuta radi imepiga mti umechanwa, utafikiri kulikuwa na mtu anapasua kwa mashine. Inapiga, inachimba udongo mpaka kule, inatafuta kitu cha kuua. Lakini watu wanapona. Angalia sehemu huko, utasikia radi imeua wanafunzi, imeua ng'ombe. Haitatokea mtu akafa kwa radi hapa. Haitatokea ukafa kwa radi. Nasema asante kwa kuwa wewe ulijitoa sadaka. Na sadaka hii ndio inatufanya tutoe sauti za kujidai. Sadaka zenye mamlaka. Mamlaka hii tulionayo ulitupa sisi. Umesema, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Kupitia sadaka ambazo watoto wako wametoa jioni ya leo, zisababishe mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Hata wale waliowaonea leo wakiwasikia kishindo chao waanze kutetemeka. Mahali popote pepo alipopandwa, alipojificha kwa ajili ya kuleta matisho, kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kudunga mishale ya magonjwa kwenye mili, leo kupitia mamlaka uliotupa ya kutoa sadaka ya kupenda na moyo wa kunjufu na moyo wa ukarimu, tusababishe maadui zetu kuogopa na kukimbia. Kuanzia leo, mtaa wowote ambao watoto wako wanakaa, kitongoji chochote, shambani kokote, mjini kokote wanakokaa, sauti ya vishindo isikike kwa maadui zao. Na sadaka hii iliyotolewa ni sadaka ya kuyeyusha maadui, ni sadaka ya kuzuia roho ya uharibifu, ni sadaka ya kuzuia roho ya utasa, ni sadaka ya kuzuia magonjwa, ajali, mabalaa na majanga kwenye maisha yetu. Asante Mungu kwa kuwa umetupa na sisi tumerejeshea kwa moyo wa ukarimu, moyo wa kupenda, moyo mkunjufu. Tumetoa kwa moyo mkunjufu, si kwa sababu tunavyo, kwa sababu ni vya kwako. Na tumetoa sehemu tu, lakini Mungu unapenda moyo wa kupenda. Kwa kuwa ulitupenda, ndio maana umetuita wana. Ndio maana leo umetubadilisha kuwa wapya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Kuanzia sasa watoto wako waanze kuwa na mapya, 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 nguo mpya, kazi mpya, biashara mpya, mitaji mipya, maisha mapya, mwelekeo mpya, mtazamo mpya, kila kitu kipya, mawazo mapya. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu unawajua walio wako na siri zinawamchao, na hii siri umetufunulia, na sisi tumeifunua hiyo siri, tumeipokea hiyo siri, na tutafanya kama ulivyotufundisha, kama ulivyotufunulia, ili utujaze kwa wingi na ukarimu wote na utajiri wote, na tujae haki. Chochote tutakachokifanya kijae haki.
Na watu watutendee haki, dunia itutendee haki, kila tutakachofanya haki, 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 kwenye biashara, kwenye share, kwenye kazi, kwenye mitaji, tupate haki, kwenye ndoa haki, watoto wapewe haki, madarasani wasaishwe mitihani sawa sawa na walivyofaulu, kwa jina la Yesu, amen.